President, dakika moja, unazungumziaje ushindi huu? Mnaenda makundi ya CAF Champions League kwa mara nyingine tena.
Bana bana, mimi nawashukuru jamani, lakini siwezi kuongea hapa kwa sababu tumeshinda alafu
Hongereni sana rais. Hongereni sana. Eh.
Huyo ni Engineer Hersi Said. Alikuwa anatafuta usafiri wake akiwa na furaha, akicheza kwa furaha, anaondoka zake. Unajua hii mechi ilikuwa ina pressure kwao. Mchezo wa kwanza ikumbukwe kwamba walipoteza kufunga goli 1-0, hivyo pressure ikawa iko juu. Anaondoka akiwa ameongozana na mwana Yanga mwingine Kibwana Matokeo akiondoka. Engineer akuja na gari yake ambayo anakuja nayo siku zote. Sijui ilikuwa ni pressure, lakini ndo anaondoka zake huyo uwanjani hapa kuelekea nyumbani kwake. Wana Yanga wana furaha kweli kweli kwenda makundi kwa mara nyingine, maana si mchezo. Wangetoka katika hatua hii pengine watani zao wangewatania sana, lakini pia ingekuwa ni nje ya malengo yao ambao wamejiwekea. Maana mara baada ya kupoteza ule mchezo tu wa kwanza waliamua kumfukuza kocha Romain Folz, wakaona haya mambo sio mazuri kwa upande wetu, lakini sasa hivi shangwe zinaendelea.